Mambo.
Safi.
Bwana kiongozi vipi?
Poa, fresh mwana.
Samahani kwa usumbufu.
Bila samahani.
Nilikuwa namtafuta Zuena mke wangu. Ametoka nyumbani toka asubuhi. Mpaka sasa hivi sijamuona. Nimehangaika sehemu nyingi sana, nikasema labda nije kwa kaka yake hapa. Pengine za kuwa amepita.
Poa sister, vipi?
Safi, vipi?
Safi, mbona kinyonge?
Hamna, nimekuja hapa nimekuangalia sijakuona, ndio maana nikaamua tu nikae hapa.
Tatizo nini? Sasa unajua hapa kitaa kote hapa kuna mbwa wote anaosema. Ila mimi ndo mwenyewe hapa. Jeshi mkalimani hapa. Kimuona chuma chuma hicho hapo. Ndio mimi hapa. Wazee wa mwendo mwendo.
Sawa. Ila nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Nadhani vitu ambavyo vinaendelea kwangu unavifahamu. Ninachotaka kukwambia kuwa yamenifika hapa. Yaani maji yamenifika shingoni. Nimechoka. Cha kuzingatia ni kimoja, kuwa chochote kitakachonipata mimi, lolote litakalonifika mimi, shangazi anahusika.
Niacheni mimi hilo swala. Nitalifanyia kazi.
We mama mubaya, we mama mubaya, we mama mubaya, we mama mubaya, we mama mubaya.
Shemegi.
Oh, shemegi.
Habari ya wewe?
Aya, salama shemegi, karibu.
Samahani. Nimekuja kumwangalia mke wangu kama itakuwa amefika huko kwako. Maana toka asubuhi ametoka nyumbani. Mpaka sasa hivi sijamuona tena.
Zuena. Zuena mimi na yeye kusema kweli shemegi, mara ya mwisho kuonana ni siku ya Jumatatu. Alikuja kwangu mpaka leo sijaonana na Zuena shemegi yangu.
Na vipi, mbona kama hauko sawa?
Ndio shemegi, mume wangu mimi alifariki.
Mume wako alifariki?
Na hapo unavyoniona naondoka.
Unaondoka na kwenda wapi shemegi?
Shemegi, naenda mjini, maana siwezi kukaa tena hapa. Ila ninachokwambia, shangazi yako sio mtu mzuri.
Muda wote nilokupigia simu ndo nakuja sasa hivi,
Mimi mbona naona nimewahi sana, kwa sababu uliponipigia simu tu nikaacha kila kitu nikaja spidi hapa sehemu ya tukio.
lakini nimekupigia mapema. Kilichokuchelewesha ni kitu gani?
Mimi mbona naona nimewahi.
Mkeo umemwona?
Mke wangu, mimi nikajua umenipigia simu kwamba kuna sehemu umeona au kuna story yoyote ambayo umeisikia kuhusu mke wangu.
Mimi nimekupigia simu na matatizo yangu.
Una matatizo gani?
Yaani Mwanyilo,
Wandema?
kuna jambo nataka nikwambie, lakini naomba usinifikirie vibaya.
Hapana, usijali kuhusu hilo. Wewe niambie kile unachojisikia kutaka kusema, sawa? Mimi kwako hakuna neno baya linalotoka katika kinywa chako. Unanielewa? Kusikiliza.
Mimi hapa au basi nitakwambia siku nyingine.
Hapana, no. Usinifikirie vibaya, sitakujaji kitu chochote kile.
Hapana, tuyaache tu, nitakwambia siku nyingine.
Usiwe hivyo basi. Kumbuka nimetoka huko kote kwa ajili yako. Sawa?
Haraka haraka haina baraka, usijali, nitakwambia. Sawa, nitakwambia.
Wandema.
Naomba unisamehe kwa leo.
Sasa unaenda wapi? Wandema. Wandema, lakini unanikosea ujue. Wewe ndio umenitoa nyumbani, nimekuja hapa kwa ajili yako. Wandema ana maana gani?
Wewe mkubwa wewe.
Unawezaje kuja kufanya fujo kwenye nyumba yangu?
Oa. We mwanga wewe. Hapo umeshambia upupu unajua. Mimi hapa nimekuja nataka mdogo wangu tu. Sitaki mambo mengi. Mdogo wangu kashanipangilia kila kitu. Kashaniambia kila kitu mwanangu. Kwa hiyo bi mkubwa usizingue. Nitakuchana mapanga hapa, damu ziwe hapo kote paone hapa.
Aha. Unajiamini sana kijana. Tambua hapa ulipo upo katika himaya yangu. Wewe nengeneka tu. Nitakukuta jambo.
Sasa taka tuone.
Mama, ndo unafanya nini hivi?
Hii ndiyo dawa ya vikaragosi kama huyu mnaokuja nyumbani kwangu na kunifanyia vurugu zisizokuwa na mpangilio. Na una bahati kijana, ningekupoteza kabisa katika ulimwengu.
Mama, ungemuua kijana wa watu, unafikiri hiki kiumbe kingelelewa na nani?
Unasemaje Wandema? Yaani jitihada zangu zote kukupambania wewe uolewe na binamu yako, kumbe mimba ni ya huyu kikaragosi kweli? Wandema, Wandema, umenidhalilisha sana mama yako. Kwa nini umenifedhehesha Wandema? Mimi najua mimba ni ya Mwanyiro, binamu yako.
Mama, maji yakimwagika hayazoreki. Huu sio muda wa kufosi mapenzi. Mwache Mwanyiro na maisha yake.
Na kama itakupendeza, mrudishe Zuena kwa mumewe. Mama, usipende kufosi vitu ambavyo havifosiki. Fuata maisha yako, jali maisha yako. Kama wewe hauitwi mgumba, mshukuru Mungu. Kila kitu kina mipango yake. Mama, naomba mwache Mwanyilo na maisha yake. Sitaki tena kuingilia maisha yao.
Oh, Ndema.
Vipi?
Safi, niambie.
Poa, kwema.
Safi, haya mbona spidi kali wapi tena?
Nilikuwa nakuja kwako.
Ah, ulikuwa unaelekea kwangu.
Lakini hamna shida, tunaweza tukaongea hapa hapa.
Haya, kama unahisi ni sehemu salama, naweza nikakusikiliza.
Mimi na shida kidogo. Kitu ambacho amekifanya mama sijakipenda binafsi.
Kafanyaje tena shangazi?
Yaani nimemkuta mama anapiga Ng'anzi. Lakini kingine, unajua Ng'anzi, yani Ng'anzi nampenda. Na isitoshe nina mimba yake.
Kumekucha, kumekucha, kumekucha. Yaani wewe sasa hivi Ng'anzi ni mpenzi wako? Hapa ninapoongea nawe tayari una ujauzito wa Ng'anzi. Hapa ninapoongea na wewe tayari Ng'anzi ameshagombana na shangazi nyumbani, umekuja hapo umekasirika, umefura namna hiyo. Hapa ninapoongea na wewe mimi nina mke wangu namtafuta, nina siku ya tatu leo. Sijui namuonea wapi. Ya kweli hivi mamake?
Mwanyilo, hayo yote yaache. Lakini ninachokwambia ndio hicho tu kwamba yani shangazi yako anakofikia sasa hivi sio kuzuri. Binafsi sipendi. Yani hapa ninachokiona mimi, matatizo yako na ya kwangu, ni bora tumpelekee mjomba.
Ah, sio kweli. Bado hujasema. Mjomba yule ambaye katufukuza kama watoto ambao hatufahamu. Leo mimi nainua miguu yangu naenda kwa mjomba.
Mwanyilo, tujaribu tena. Naamini mjomba atatuelewa. Huyu ni mjomba yetu, hatuna mjomba mwingine zaidi yake.
Ba mdogo yule ni mdigo, ana manza kweli kweli, ana shonde la shoga za nikasema.
Mimi naomba twende. Huenda akatuelewa, sawa?
Kwa kuwa umesema hilo, twende.
Basi sawa, naomba twende.
Ila nipishe nyumbani kwanza nikabadilishe nguo.
Kabadilisha nguo tena?
Joto mamake, nimechoka hatari.
Basi twende, tutaongea huko huko.
We mama mubaya, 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 we mama mubaya. Oh, kila siku mbona unanifuatilia? We mama mubaya, we mama mubaya, we kila siku mbona unanifuatilia? We mama mubaya, we mama mubaya. Hata ndoa ni kuda zake Mungu. We mama mubaya, we mama mubaya, we na watoto ni subra mama we. We mama mubaya, we mama mubaya, we kila siku mama mbona unanifuatilia? We mama mubaya, we mama mubaya, We kila siku mama, mbona unanifuatilia?